Ndio imeleta hii shida yote. Sisi kama wabunge tuliambia Mheshimiwa Ruto hii finance bill ni mbaya. Tukaambia ama sycophant wako hapa bungeni, hii mambo ni mbaya, angusha. Wakati walikataa 25 June, wakati walikataa 25 June, ikabidi tukalazimisha vijana wetu wakaingia bungeni. Na mumeona kutoka mambo ya PPC. Hawa jamaa wameuawa, na ukiangalia hapo wale watu wanao wangwana, some of them are KDF officers. And I can see why Kahariri is siding with this government, because he's fully much aware his officers have engaged in a very illegal activity of killing our young brothers and sisters. Nataka kuambia ndugu zangu wa bunge, tumefika hapa kwa sababu ya upepetevu wenu, kwa sababu ya kuwa sycophants. Safari hii tumejua mahali mnatorokea. Hapo chini kwa hiyo tunnel, safari hii tunazingira hiyo tunnel asubuhi na mapema. Hakuna mahali mtatorokea ndugu zangu. Hiyo tunnel tunaizunguka yote asubuhi saa 12. Kabla mjaingia hiyo bungeni, tutakuwa nyuma ya tunnel, mbele ya tunnel. Tuone mtatokelezea wapi. Hiyo finance bill nishaiona ni kumbafu. Na nataka kusema hapa leo before hata ifike hapa. Hiyo finance bill mzee Mbadi, sijui ni waziri, sielewi unafanya kazi gani vizuri. Nataka kusema ya kwamba Waziri Mbadi, hiyo finance bill weka kwa ofisi hapo, hiyo makaratasi ifanye kazi nyingine. Hiyo hatuitaki. Sawa sawa. Haya, na wabunge wetu wote kuanzia mbunge wangu kule Bomachoge ambaye nimepea ilani ya miezi 6 kuanzia leo, ajisalimishe mbele ya DCI aweze kuwekwa ndani. Ameshindwa kazi, amekuwa sycophant, amekuwa mtu wa kufuata Kasongo popote anakoenda. Mwisho kabisa, watu wananiuliza hapa remedy ni gani? Hakuna remedy nyingine. Remedy ni kuhakikisha Kasongo must go. Say Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. And we are not going to give a damn. Na nataka kuambia hapa, Mheshimiwa Spika naogopa hapa, nataka kumwambia sisi wa Kenya na tuko na nguvu ya kusema Ruto must go. Mimi hapa nataka kuambia ndugu zangu, hapa juzi, hii serikali imetuma vijana yake wa DCI na wengine kutoka serikali hapa wakashika mimi.
Bwana, who is number 8?
Na mimi nataka kuambia wao, hata mkiintimidate sisi hapa hatuwezi tishika, tutaendelea kusema ya kwamba Ruto must go. And we are not going to stop it. We are not going to stop it. Yes, no matter what, not going to stop it.
Kindly 2 minutes each and let us avoid inflammatory remarks.